Kwani ni uongo?
Ngoja nikwambie, sisi wanawake tuna mbwembwe, napendia hilo, mbwembwe tunazo.
Eh.
Hata mimi hapa mbwembwe ninayo. Tunapenda ufahari, tunapenda sifa. Doti yuko pale leo amekuja na kanyakanya zake za hali ya juu, mbona mimi sina? Kwa hivyo utatafuta chini juu. Mato akikwambia tu twende chai, kunywa kahawa, tayari
Mama, mbona unitaji?
nakuta ngoja huko katika foleni huko.
Yaijua hiyo mikahawa ya kahawa kwanza.
Sasa wewe ndio mtoto wangu mzuri ambaye uko nyumbani walinda, upewi ukweli, upewi uwazi. Kamche ashakwenda ashandiwa kahawa na Mato. Baada ya kahawa ni nini?
Mama, si tuagana.
Shika fea.
Tuagana nawe narudi nyumbani.
Shika lunch utajilia, shika utakwenda nao. Lazima utanua kibeti, utanua vitu vitu. Mume wako ataanza kuuliza zatokapi. Na unajua si wanawake tu tukiulizwa zatokapi, kwani mimi sifanyi kazi na changa kazi yenyewe wafanya, mume wako hujamwambia wapata pesa ngapi. Una ajue mke wangu akiingia na kibeti ama akiingia na kiatu ni halali yake, ni pesa yake. Sisi hatutaki kutoa uwazi wanawake mara nyingi, na si ndio tunafanya uume zetu.
Yanjisahau mama, simtafutie.
Umekuja na nukta nzuri, hamtaki kutoa.
Hatutaki kutoa. Ukimtajia mtu atakwambia kitabu cha Mungu kimesema, kweli kimesema, lakini kama wewe umekubali kuoleka, ndiyo ni zako kabisa, dini imesema ni zako, lakini huwezi.
Uwazi wa nini?
Tumefika pahali mpaka mume wako atatiwa ndani kwa sababu ya deni. Simtoi pesa zake, alikuwa akifanyaje? Zangu mimi sizitoi.
Naenda mtoa, lakini atanilipa.
Unaona, tumeruka hapo. Aya, uko wewe mme wako waona na suruali moja shati moja, yuatulisha, atulipia nyumba, anaweka token, anafanya mambo yote, anashughulika.
Atanirudishia pesa zangu.
Ndio
Wewe huwezi toa hata peni lako kumstiri mume wako.
Mwanamume jasho mama.
Pesa zako zote mamako peke yake. Tena mamake bwana ndio kuzalia bwana, umtaki kumjua. Senti zako ni zako, ni zako, ni zako. Unaona, sasa pale siku moja na wewe unajua mwanaume pia hajatolewa nyongo.
kweli.
Atahisi atakaa na hii nyumba. Unaambiwa hii dunia, nyumba hii kubwa ni dunia. Usikate shauri kabla hujakwenda futi 6.
Mama, shikilia.